Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMyx? I hope mko vizuri, mko poa poa. Kitambo sana sijakutana na nyie kwa kupiga mastori, kukaa na kuzungumza, kuwapa new tricks, kuwapa new tips na kufundisha baadhi ya vitu vingine ambavyo vinafanya nyie mnazidi kuwa more advanced na kujifunza vitu vingi zaidi kuhusu masuala ya production na nini na nini. So nilikuwa niko busy na kufanya mambo mengine ambayo yamenifanya niko busy, nafanya kazi kidogo, family nini. That's why YouTube kidogo ilikuwa inanipita pembeni, lakini so leo say man, bado niko busy na majukumu ya maisha na kazi, familia, lakini leo nikasema no, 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 hapana. Hii kitu siwezi kuiacha ipite hivi hivi. E bwana, hichi ni kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa miaka mingi. Finally hichi hapa. Sijui unanielewa? Finally hichi hapa. Sijui unanielewa? E bwana, mtandaoni kumechafuka. Mtandaoni hasa kwa mitandao ya YouTube, Google na baadhi ya sehemu zangu napotoa story, napotoa trick fulani. E bwana, kumechafuka, kumechafuka. Kama wanavyosemaga Dar es Salaam au mtandaoni kwa upande wa Tanzania, watu wameweza kuchafua hali ya hewa. E bana, Blackmagic Design wamechafua hali ya hewa kwa product ambazo wamezishusha. Sijui umeelewa? Sasa mimi sitaki kuzunguka sana nikapoteza time sana. Kama unataka kujua ni product gani Blackmagic amezishusha zote na zina umuhimu kwako kama wewe filmmaker, production, mtu wa video na mtu wa picha, hapana, mtu wa video, mtu wa kutengeneza filamu na kadhalika. Subscribe kwenye channel yangu, sitaacha hata kimoja, hili na kuahidi. Sijui umeelewa? E bwana, Blackmagic ameachia kamera tatu, sijui umeelewa. Ameachia na accessory kibao, lakini leo ambao kitu ambao niko very impressed, yani nimekuwa impressed nikasema no wait, hii siwezi kuiacha ikapita. Ni hii inaitwa Blackmagic PYXIS 6K. Narudia kuisema, inaitwa Blackmagic PYXIS 6K. E bwana, nirudi story kidogo, nirudi story, nirudishe, nirudi nyuma kidogo. Nadhani mnafahamu Blackmagic 6K. Wakaja wakatoa 6K Pro. Sijui unanielewa, walitoa 6K, baadaye wakaja kutoa 6K Pro. Sasa issue ambayo ilikuwepo kwenye 6K, watu walipenda sana Blackmagic, one of the best selling camera on the world mpaka sasa hivi. Kuna kamera kama mbili hivi au tatu ndo zimeuzika sana duniani. Nahisi sasa kwa zinafungana kati ya hizi kamera mbili. Ya kwanza ni Sony A7 III, ya pili ni Blackmagic. Hizi ni kamera ambazo zimeuzika sana. Nikifuatia hapo nyingine ni Canon R5. E bana, hizi ni kamera ambazo zimeuzika sana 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 sana. Sijui umeelewa. Hizo ni kamera ambazo zimeuzika mno. Sasa changamoto, watu walikuwa wanapenda design, watu walikuwa wanapenda Blackmagic ilivyo. Mimi nimefanyia music video tatu, nimeshoot kupitia Blackmagic 6K na 6K Pro. Nimetumia Blackmagic. E bana, Blackmagic ina picha nzuri sana. Na hata kuna video nyuma yake hapo nyuma nilikuwa na review Blackmagic. Blackmagic kwenye kamera masuala ya kushoot video ni so amazing. Ina kila kitu ambacho kinachotakiwa kiwepo kwenye kamera za cinema. Sijui umeelewa. Hivyo, lakini bodi lake design kama watu hawakuwa wanalielewa. Watu wanapenda muonekano wa bodi la box, wenyewe inaitwa box body. Box body like a red camera ilivyo, muonekano wake ni wa box body. Kuna kampuni inaitwa Nexus. Hii ni kampuni ambayo inaitwa Nexus. Nexus mwaka jana walitangaza kuichukua ile Blackmagic 6K na kuicompress ikawa kwenye bodi la box body. Sijui umeelewa. Na rumors hizo zikawa ziko very popular, watu wakapenda hicho kitu ambacho Nexus wameamua kuja kukifanya, wachukue ile kamera Blackmagic 6K waitengenezee bodi la boxi waingize sokoni. Sijui umeelewa? Hiyo ndio ilikuwa story ambayo kubwa watu wanaisubiria, lakini hii ya leo ambayo ni Blackmagic PYXIS imekuwa surprise. So hii ni exclusive, sijui umeelewa? Hii ni exclusive bana. Baada nahisi kwa mimi ninavyohisi na kwa jinsi nafuatilia hizi story, kwa jinsi walivyoona kwamba wale jamaa wamechukua Blackmagic yetu na wanataka kutengeneza hichi kitu, wakawa wamewapa watu attention wa wait, wakaona kabla wao hawajaachia wao wakatoa hii kamera. E bwana, hii inaitwa ni kamera mpya Blackmagic, inaitwa Blackmagic PYXIS. Hii PYXIS mwanangu ina feature zote za Blackmagic 6K, alafu wakaongeza na nyingine. Sijui unanielewa? Yaani wameweka vitu vyote ambavyo ni bora kutoka kwenye Blackmagic 6K, alafu wakaongeza vitu zaidi. Kwa mfano tunajua, mimi nafahamu, sijui je, Blackmagic 6K sensor yake ni Super 35 sensor. Sijui umeelewa, ni Super 35 sensor. Yaani sensor yake ni sensor ya cinema. Hawakuwa wametoa full frame. Lakini mwaka juzi, kama sio mwaka jana, mwaka juzi Blackmagic wakaja kutoa ni inaitwa ni Blackmagic, wanaita Blackmagic 6K, ila wakaweka Leica. Leica ni lens mount ya kamera ya Panasonic. Hiyo ndio ikawa Blackmagic ya kwanza ambayo imewekwa sensor ya full frame. Ndo kamera ya kwanza ya Blackmagic Design, yani Blackmagic, hii kampuni yenyewe inaitwa Blackmagic Design. So hii ikawa ni kamera ya kwanza ambayo kwenye mfumo wa Blackmagic 6K ikapigwa sensor ya full frame. Watu hawakuielewa sana kwa sababu kilichokuwa kinatofautisha hii na ile na 6K ilikuwa ni sensor tu. Kwa hiyo mtu hawezi kuona, yani niuze Blackmagic yangu 6K niende nikanunue Leica, nikanunue Blackmagic hii 6K ya Leica, alafu kwa sababu ya kufuata tu full frame sensor, hapana, mimi siwezi kuuza. Kwa walitoa design mbili, walitoa Leica na PL mount. PL mount ni mount ya kwa ajili ya yale malenzi makubwa ya cinema. Kwa mfano kampuni inayotumia PL sana ni RX. Wao wanatumia lenzi za PL mount na ndo one of the best lens kwenye dunia. Hollywood wote wanatumia hizo. Sasa kitu ambacho mimi nimekipenda kwenye hii, wamechukua ile kamera yao Blackmagic. Mimi ninavyoona hivyo, sidhani kama kuna kipya. Wamechukua kamera yao Blackmagic 6K wakaicompress, wakaitia kwenye bodi la boxi, shughuli kai kama walichokuwa wanataka kufanya wale Nexus, wakaitia kwenye bodi la boxi, shughuli ikawa imeisha. Ila wameenda more advance, sio umeelewa? Wakaiwekea kitu kinaitwa viewfinder, yani wameitia ile cinema, wakaiwekea kitu kinaitwa viewfinder ambayo ni electronic viewfinder ambayo inapatikana kwenye kamera nyingi za Red au ARRI. Wametengeneza hichi kitu. Na kitu chingine ambacho mimi nimekipenda kwenye hii, ina full frame, yani wameitoa ikiwa na full frame ya 6K, na full frame yake hii sensor ni kubwa zaidi ya sensor ya full frame. Sensor yake ni 30 by 24, yani 30 na ni mara 24 millimeter. Ina maana ni sensor kubwa, alafu hii sensor ina ni open gate. Nikisema open gate, sensor ni kubwa, sijui umeelewa, ni kubwa, ni kubwa zaidi ya sensor ya kawaida ya full frame. Kwa hiyo unapata picha pana. Sijui umeelewa. Mtandaoni kumechafuka, watu walionunua kamera ya Red Komodo wana decide kuuza kamera zao wanunue hii kamera kwa sababu ina vitu vyote ambavyo ni bora. Alafu ukiangalia hii kamera ambayo mimi nikasema bwana siwezi kuiacha. Eh bana, inauzwa ni 3 grand. Yaani inauzwa 3 grand. Nikisema grand ni dola 3,000. So nikija nikwambia, na hii kamera imetoa ikiwa kwa lenzi design tatu. Wametoa kwa EF, that's hapo ndo nimeona ambao wamezingua, wasingetoa kwa EF. So wao wametoa kwa EF, wametoa kwa PL, wametoa na L mount. So nadhani hapa wangetoa kwa badala ya EF wangetoa RF, kwa sababu Canon sasa hivi hatoi lens za EF, anatoa RF. So nadhani itakayonunuliwa sana hapa ni ya PL.
Kingine ambacho ni amazing sana kwenye hii kamera mpya ambayo imetoka, kizuri ambacho mimi nimekipenda, inatumia CF Express card, zile memory card ambazo zina speed. Mara kwanza zilikuwa unatumia zile C, wenyewe wanaziita CF card ambayo ni compact lile likubwa, ambayo pia ni speed card, lakini sasa hivi ni CF Express, na pia unaweza kuchomeka hard disk ya SSD ukapata material kupitia SSD. Hilo la kwanza. Na ina shoot raw. Unajua maana kushoot raw? Una shoot raw kwa mfano, kwa watu ambao kidogo hamja advance kuhusu masuala ya raw, nikiwaambia raw ni kwa mfano unapopiga picha kwenye kamera raw, unaweza kuadjust ISO na nini. Kwa kamera ambayo picha video ambayo imeshutiwa kwenye mfumo wa raw light au wa mfumo wa raw, ni video inakuwa na more dynamic range. Ngoja nikupe kichekesho kimoja ambacho kilinichanganya. Mara ya kwanza natumia Blackmagic, nilipewa Blackmagic kama Blackmagic, nikapewa na hard disk ya GB 500 ambayo ilikuwa ni SSD. Sasa ndugu yangu nikasema mimi napenda kufanya rangi. Nikachukua ile kamera nikaitesti, nikaona unyama ukishuti kwenye raw. Hebana, clip ya dakika 3 ya Blackmagic, clip ya dakika 3 ya Blackmagic ina GB 58. Sijui umeelewa? Ina GB 58. Kwa hiyo nilishuti kwenye ile GB 500 ambayo nilipewa, nilishuti video sijui nilishuti vipande sijui 6, sijui 5, sijui 4, hata havikufika vipande vingi. Nikaambiwa kamera imejaa. Nikaa nimeshangaa. Sasa wakati nafanya na copying nikaona clip moja inatumia sijui dakika 18 kukopi. Dakika, afu dakika 18 sio dakika za uongo, 18 kweli, clip moja dakika 18. Kwa kuangalia clip moja dakika ina GB 50. Nikasema hatari. Nikasema ni hatari sana. Basi kwa kuwa nilikuwa nafanya kazi nikasema hakuna noma, ni lazima tuishi nayo. Kwa hiyo hii kamera mpya ambayo ya Blackmagic inaitwa Blackmagic Design, wenyewe inaitwa Blackmagic Design PYXIS, inaitwa PYXIS. Hii PYXIS 6K ni most reliable full frame digital camera. Yaani ni kamera ambayo ni hatari kabisa, ambayo kwa sasa hivi ninaona kama unamiliki Red Komodo uza. Kama unamiliki sijui Sony F ngapi sijui uza. Nenda kanunue hii kamera, ni kamera moja nzuri sana na mimi binafsi nalicommend kama unataka kuwa more advanced. Sasa kitu ambacho ni amazing kabisa kwenye hii kamera, ina ND filter, electronic ND filter. ND filter ambayo iko ndani. Nadhani mnaona kuna makamera mengi ambayo hayana ND filter. So hii ina ND filter. Na hizi kamera kama nilivyokuambia wametoa tatu. Wametoa PL mount, wametoa ambayo ikiwa na lock, wametoa EF mount, wakatoa na L mount. L mount ni, ngoja nikufafanulie. PL mount ni PL ni lenzi za ARRI. Hiyo ndo format yake ambayo anatumia. EF ni Canon, ndo anajiita EF. Sasa hivi Canon anatumia RF. Ukisema L mount ni Leica mount, hawa ni Panasonic ndo wanatumia L mount. Sijui umeelewa. Kitu ambacho kizuri kwenye hii kamera, kuna setting moja ambayo inaitwa wide dynamic range. Wide dynamic range ukishoot unapata, hauhitaji kufanya color kwa sababu ni wide dynamic range. Ukishoot kwenye jua unafanya kuona mawingu vizuri nini, alafu iko poa sana. Na hii kamera inavyouzwa haiji na chochote, inakuja tu bodi kama bodi. Sijui hata kama inakuja na betri. Nadhani tusubirie kwa wale watu wa YouTube ambao watanunua, watapofanya unboxing tutaona inakujaje, lakini kwa jinsi inavyoonekana inakuja bodi kama bodi. Sijui tunaelewana, inakuja bodi kama bodi. Alafu mimi kitu ambacho zaidi ambacho nimeona ni amazing kwenye hii kamera, kwenye slow motion yake. Slow motion yake iko very smooth kwa watu wanaopenda kufanya slow motion, na kama hii ni cinema camera iko so so amazing. Ukipiga kwenye frame ya 24 picha iko very smooth, iko clean. Ukipiga kwenye 50 FPS pia iko poa vizuri, picha yake ya flat nzuri. Lakini Kitu kizuri kabisa, kama ushawahi kutumia Blackmagic, hii kamera inakufaa na haina mbwembwe. Hii kamera iko poa na haina mbwembwe na imetulia vizuri. Kama mtu unashutiaga mara nyingi ma Blackmagic haya, ukija ukitumia hii utaenjoy sana, utaenjoy sana sana. Kwenye upande wa kutumia kamera iko hivyo safi, iko poa hivyo, yes. Yeah, ina ND filter, lakini filter yake jinsi unavyoweza kuiadjust ni different kidogo. Kwa hiyo nadhani nitakuletea review full kabisa, kwa sababu mpaka sasa hivi zinazo trend ni picha. Watu ambao wamepost pekee kamera ikiwa imeshikwa mkononi ni wenyewe kwenye page yao ya Blackmagic. So wengi wamepost picha, wameweka tu picha ya Blackmagic hii, bado hawajaanza kuifanyia review, kuona tuone shot zake, picha zake zinaonekanaje, ubora wa quality hivyo. Lakini kwa mtu ambaye anaijua Blackmagic hawajawahi kuzingua. But kitu ambacho mimi kimenikela na sijakipenda kwenye hii kamera ni design ya betri waliotumia. Sijui umeelewa. Hiyo ndo kitu ambacho mimi sijakipenda kwenye hii kamera. Design ya betri ambao wametumia betri ya kawaida, hawajatumia V-mount battery. So mimi nikaona hiyo so mchongo wala nini. Kwa hiyo nikawa nimeona ni ya kiduanzi. So hivyo nilitamani wangeweka V-mount ndio ingekuwa ni unyama kama design nyingine. Lakini hii ni mwanzo tu. Kwa version ya pili itakayotoka ya hii utaweza kuweka V-mount na itaweza kuwa amazing sana. So hivyo. But kurekodi ina option mbili kama nilivyokuambia. Unatumia CF Express card na zinaingia memory card mbili double, na kama utataka kwenda more advanced zaidi utachomeka hard disk pembeni ya, utatumia labda ni Samsung au utatumia SanDisk poa. Lakini kamera ukishoot kwenye upande wa raw ina high dynamic range ambayo hujapata kuona. Dynamic range yake ni kubwa. Mimi katika maisha yangu ya production sikuwahi hata siku moja kusema ninunue Blackmagic, nataka nitafute pesa niende nikanunue Blackmagic. No, lakini kwa hii Blackmagic naenda kuinvest pesa yangu, nitanunua hii kamera. Hii nawaambia kabisa hapa, haijalishi kama nitanunua ikiwa bado mpya hivi hivi, nitajua nitapata wapi hela. Nitanunua ikiwa labda imesha watu washanunua za kutosha, nitanunua used, lakini nakwambia nitainunua hii kamera kwa sababu ni 3 grand, dola 3,000, kama milioni 8 sio milioni 9. Ni pesa ambayo ya kawaida tu unaweza ukapata. Yaani kamera na Canon R5C, Canon R5C inauzwa gharama zaidi kuliko hii kamera. Canon R5C ni very expensive kuliko hii kamera. Hii kamera ni very cheap. Sijui unanielewa. Kwa mtu anapenda kununua nunua maredi, hii kamera ni very cheap. So kitu ambacho bwana, hii kamera, kitu kingine ambacho ni amazing kabisa, ina option ya kulinki na cloud zile zenyewe ambazo unajua Blackmagic wana design cloud zao, kwa maana kama server ambayo ni ya online. So kwa mfano unaweza ukachukua iPhone 15 ukachomeka USB-C alafu ukachomeka kwenye kamera na ukawasha data ya hotspot, kwa hiyo itaonekana direct hii kamera imeunganishwa na simu na inaenda mtandaoni. So pia nadhani inaweza kwenda live bila kutumia device yoyote. Cha msingi unaingia tu ndani kule, unatengeneza create yako account, una add email yako, unaingiza, ukiweka live unaenda ukamata IP kule, unabadilisha kila kitu. So pia ina hiyo features. Kitu kabisa ambacho nimekipenda kabisa kwenye hii kamera, workflow yake ni very smooth. Kamera za Blackmagic workflow yake zinakuwa ni very heavy, yani mzigo unakuwa ni mzito ndugu yangu unapokuwa una edit mzigo unakuwa ni mzito sana, lakini kwa hii kidogo ina option ya proxying. Kwa hiyo unapokuwa unafanya uploading ya clip zinakuwa ni smooth hivyo. Yes, iko poa kabisa na ina support, kamera ina support 5G na 4G kwa kupitia simu. So nadhani umeona hiyo ni features kubwa sana, 5G plus 4G hivyo inakuja na viewfinder na baadhi ya accessory ambazo ni amazing. Na feature nyingine ambayo ipo kwenye hii kamera ambayo nzuri kabisa, hii kamera bana haina monitor. Monitor yake iko kwa pembeni, iko built in.
Kwa mtu ambaye unapenda monitor ya external, nashauri kama utahitaji kununua hii kamera ununue na external, yani nunua mani ya pembeni, nunua monitor ya pembeni kwa maana kuangalia. Na kitu kingine ambacho sijakipenda kwenye hii kamera, sijapenda mambo mawili kama nilivyowaambia. Sijapenda haina V-mount battery, hilo la kwanza. La pili ambalo sijalipenda, hii kamera haina HDMI. Sijui umeelewa. Hii kamera ina SDI. Nadhani mnafahamu ina support SDI. Kwa mtu ambaye anataka HDMI labda utumie, ila ina USB-C ambayo inafanya like a Thunderbolt. Hii Thunderbolt ambayo ni USB-C unaweza kutumia like a monitor, external monitor hivyo. Lakini kwa upande wangu, kwa mfano kuna yale mamonitor ambayo makubwa yanatumia USB-C, unapata picha kupitia kwenye hii kamera. Na SDI. SDI ni monitor. Kwa mfano ukiangalia kamera nyingi za Red hazina HDMI au ARRI hazina HDMI, zina SDI. Lakini wangejaribu kuinput kidogo tuone hivyo, but ni wao wenyewe wameamua kufanya hivyo, basi hatuwezi kuwapinga, iko poa bana. Features nyingine ya hii kamera ina XLR, yani XLR, yani ina support sauti kutoka direct. Blackmagic ya kawaida ilikuwa na XLR mini, sio umeelewa, lakini kwenye hii ina XLR full size. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kupata picha ya hii ya kupata sauti nzuri kwenye workflow nzuri kabisa. Yani unapata sauti ikiwa iko full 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 full, sio umeelewa? So moja kati ya vitu ambavyo ni amazing sana kwenye hii kamera. Alafu hawa Blackmagic ukinunua hii kamera wanakuofa kukupa kitu kimoja ambacho ni kizuri sana ambacho nawaambia wekeni akilini. Mtaofa kupewa Blackmagic Studio, ile software ambayo wanaita DaVinci Resolve Studio. Maana hii software hivyo, kwa kuna ile studio ambayo inalipiwa yenyewe ni pesa nyingi, wanakupa for free. Kwa sababu gani? Unatumia kamera yao. Kitu kingine ambacho ni kizuri kwenye hii kamera, kitu kingine ni kizuri ambacho kwenye hii kamera ni compact. Compact kwa maana ya boxi, ina bodi dogo ambalo unaweza ukafunga kwenye gimbal na isiwe na shida yoyote. Ukishafunga kwenye gimbal tu shughuli imeisha. Na chingine unaweza kucontrol na simu. Kwa mfano unamiliki tablet au unamiliki iPhone au Android zenye uwezo, una download tu app ya Blackmagic kwa kutumia wireless, kwa unaweza kucontrol ukaona picha, ukaona ukajaribu kubadilisha white balance. Kwa mfano tunataka kushoot shot ya ndani ya gari, labda gari, wewe kazi yako unashika tu tablet kwa sababu na support 5G. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa una control picha ukiwa kwa kutumia simu, kwa kutumia tablet hivyo. Kwa hiyo hizo ni features za hii kamera ambayo ni features ambazo amazing. Before ya hapo, kabla ya hapo Blackmagic hakuwaga na vitu kama hivi. So man, mimi sina la ziada kwenye hii kamera. Cha msingi ni kuomba subscribe kwa sababu nimekuahidi nitanunua hii kamera. Nitanunua hii kamera na nikishainunua nitawaleteni hapa. Na chingine ambacho ni amazing kabisa, Blackmagic ametoa vitu vingi ambavyo ni hatari yani. Kwa hiyo mimi nachokuomba, kaa karibu na channel yangu, subscribe. Ila kwa mtu ambaye anahitaji hii kamera itakapoanza kuuzwa tu, wewe umeshaipata, bana, wasiliana na watu. Unaweza kunicheki mimi au kacheki watu wangu nafanya nao kazi Lifetime Store, ambao ndio sponsor wa leo, wakakuletea hii kamera, wakaitoa Marekani, wakaileta, wakaipandisha ndege, wakaileta Dar es Salaam. Kama unakaa wapi, Nyarugusu huko, au unakaa Songea, unakaa sijui Dodoma, wakakuletea hapo mlangoni kwako, ukaipokea ukiwa mlangoni kwako. Hawa ni Lifetime Store, ndio nafanya nao kazi. Ya bana, pia na wengine nafanya kazi na Malfy Agency. Kwa watu ambao mnaishi nje na mnaoishi nje ya Tanzania na mnataka kukontroliwa account zenu za Facebook, kuwa mnatengenezewa content na kupostiwa, msisahau kufuatilia Malfy Agency, wanaweza kuwasaidia, wanafanya huduma ya kurun account zenu labda ya Instagram, Facebook, yani kurun social network zenu zote kwa gharama nafuu. Lakini msisahau pia wasiliana, tukitoka na hao wadhamini tunaozungumza nao wote sijui na nini na nini. Point yangu ya leo ni hipi? Hii kamera imekuja kubadilisha maisha ya mafilm making. Hii kamera imekuja kubadilisha maisha ya mafilm maker. Man, hii kamera ni bora. Sio according by mimi, sio according by mtu gani. Hii kamera ni hatari.
Kama mtu unahitaji kwenda more advance, unahitaji kupambana, unahitaji kuwa na kitu kizuri, man, tafuta pesa yako, invest, nunua hii kamera, weka kwako, fanyia project, itakulipa. But story ambayo natamani good news kusikia kutoka kwenye hii kamera ni kuambiwa Netflix ikiwa approved. Wakiapprove kwamba wanaweza kupokea kazi kupitia hii kamera, basi Netflix wakiapprove hii kazi, wakiapprove hii kamera, basi itakuwa ni one of the best selling camera. Na unajua Blackmagic kamera zao zinakuwa ni nzuri, lakini kuuzika na kwa shughuli. But msisahau kusubscribe, kulike na comment. Napenda tukutane next week kwa kitu exclusive kama hichi. Naomba msubscribe, msiondoke na kila jambo ende vizuri. Kama mtu unahitaji kufundisha na kitu chochote unakihitaji, chini hapo kwenye description nimeweka namba zangu za simu, bonyeza utapata moja kwa moja kwenye WhatsApp. Tutachati na utaniambia kitu unachokihitaji, nitakusaidia. Kila kitu niko poa, nawapenda guys.